What's up, what's up, what's up, guys? You're listening to Radio 254, and this is 254 Express, and my name is Joker 254, and I'm in the building with some special guests today. It's been a minute. This is the first interview we're doing in the new studio, and I want to thank everybody who's listening, and I hope that you guys have enjoyed the project we've been playing for you guys. It's a brand new project that's out on all streaming platforms, and it's by an artist named Sudoughdoss. And I know that a lot of you guys might have not heard his music before or know who he is, but I want to get the chance to introduce him to you guys as well as I get to know who he is. Biko sent me, and Biko and I go way back, and he sent me a project, and I got the chance to listen to it, and I was really, really impressed. And I was like, bro, how comes I don't know who this person is? But then I did my research and I was shocked because it wasn't like, you know, usually you find like 2 years ago. I found a song you did 10 years ago. So I was like, unajua wase watapata, what people will think that, okay, there's a new person on Zoza Nation. They'll be like a new artist, because as consumers, when you get to hear a new artist, you think ameblow sahi, hawezi jua story yake, mali ametoka ama mali alianza. So mi nilikuwa nacheki Big Beats Afrique 10 years ago, ulikuwa nafanya Moving On, Black on Black, kuna ngoma zingine ulikuwa umefanya na RS. So nilistuka. So after listening to the project, getting to go through even Gara Grind, kuna ngoma na Oxide. So I'm sure it's been a journey for you. So I guess for me, the most important thing is to let's get to know who you are and understand the journey, because we see where you are now. But I think it's really important for us to go back and understand the journey that's been. And I guess maybe let's say 10 years. But we'll start off with your name. Unaitwa nani?
Sudoughh. Dos.
Msee akisema, how do we say it? Mi nasema Sudoughdoss.
Si hivyo hivyo, that's the way unafaa kuipronounce, si ati there's any other way ama yani you're on the right point yani.
Hivo. Okay. Okay. And ulipata hiyo jina aje?
Yeah. Okay, hiyo ni jina inatokana na jina yangu ya unaona ya ID na stuff kaa hizo, ni nickname tu inakuja ikigrow.
I make sense.
Sudo,
Juu ulipata jina yako ya ID kwa nacheki ni Brian.
it doesn't matter. Sasa kuna jina zingine zingine unaona hapo. Kuna jina mbili tatu tu ikigeuzwa kwa Sheng inakuja inakuwa Sudo.
Sudo.
Ukigeuza Sudo inakuja inakuwa Dos.
Okay.
Yani dos, ukisema dos 10 times utakuwa unasema Sudo. Ukisema Sudo 10 times utakuwa unasema dos.
Okay.
Would you like to try ama?
Dos, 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 dos.
Yeah, it really works. Yeah.
Sema Sudo.
Does, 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 does.
Sudo, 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 sudo. Okay.
Yeah, true.
Yeah, man.
So, even ndo ilianza.
So hiyo ndo jina.
Okay.
Yeah, man.
Uli grow wapi?
Mi nimegrow ya Ngara.
Okay.
Most siko mbali.
Aso uko mbali na home? Kwani wase wanapotea?
Hakuna kupotea. Ngara ndo home.
Okay.
Huko ndo nimeraiziwa. Huko ndo nimejulia hii game vile inachezwa. Yeah, I met these guys bado tukifanya hii kitu. And we've been family for quite some time, so si ati ni kitu ati tumeanza jana ama no.
Lakini wacha nikuulize, wase unajua wase udhani ni rahisi. Na ningependa kujua hii journey, lakini ningependa before we get to that, ukigrow kuna sikiza ngoma za aina gani?
Ndakwambia nimesikiza ngoma aina yote. Nimesikiza reggae, nimesikiza dancehall, nimesikiza hip hop, nimesikiza R&B. Ndo uweze kukuwa na sound inakaa hiyo design, itabidi ukuwa unasikiza sana.
Na ni very interesting juu ukisikiza project yako unasikia sounds tofauti sana. As in diversity, you can hear the diversity of sounds. You can tell like you've listened to so many different things, so it's like it's very, there's something for everybody in the project. But I'm curious as to the first time unakumbuka ukifanya mziki, like what's your earliest recollection of music? Like what's when you ukifikiria ukirap ama ukiandika ama ukiimba, unakumbuka nini? Like the beginning hata kabla uanze, yani vizuri.
Tuseme kabla, yani you could only think of The things that you see, unajua, hiyo maisha watu wanaishi, unajua, kitu unapitia your daily life, kitu best yako anapitia, unaona, kitu mwingine na mwingine anapitia when you're in school, vitu kama hizo, kaa uko nyumbani pale pia. Yeah, man.
Na kuna wasanii ukigrow kulikuwa na wasanii ulikuwa na look up to? Like I was so shocked, like Kitu Sewer, like being on the album, like influences zako early on. Unakumbuka yani ukicheki msee ana make ngoma unasema, "Ah, mimi nitakuwa kama huyo msee"? Ama hata ukigrow ulikuwa unataka nini?
Okay.
Ukiwa mtoi ulikuwa unataka?
Vitu mingi watu watasema, mwingine daktari, pilot, nini nini, lakini ni kitu tumejipata tu ndani ya. Yeah, man.
So lakini wewe ukiwa mtoi, ukiwa boy, ulikuwa unataka kuwa nini?
Nikiwa boy ndakwambia nilikuwa nataka kuendesha ndege, nilikuwa nataka kuingia military, sawa, vitu kama hizo.
Okay.
Lakini hizo ni vitu si ati unafuatilia sana.
Si ndio?
Yeah, man.
Zoza Nation. Unakumbuka the first time uliingia studio? First time ever uliingia studio? Hata labda sio na Zoza Nation, hata kama
Recording ama kuingia tu studio.
Kuingia, hata labda unacheki wasee, ama ile siku ya kwanza.
Okay, mi nimetembea tembea, mziki ni kitu imekuwa tunafuatana nayo. Yeah. So nitakwambia mi nimeona watu kama Redsan, kina Eric Wainaina, nimepatana na the late Achieng Abura, nimepatana na kina Kantai.
Wow.
That was when I was still young, unaona. So okay, kulikuwa na, nikiwa tu Ngara, kulikuwa na watu wana studio, unaona, ma home studio and stuff, vile tu watu wanaweza wa visit na nini na nini.
Ulikuwa unapatana wapi? Okay.
So hapo ndo nilikuwa nakutana na watu kama hawa. So nilikuwa naenda tu studio iko kwa neighborhood, unaona, na unaona vile kuna happen.
So mi nakumbuka kama labda 2009 nilikuwa na make mangoma, na the first studio nilienda ilikuwa Ngara. Juu Ngara ilikuwa na mastudio kadhaa. Najua kulikuwa na studio karibu na Ghetto Radio hapo Ngara.
Inaitwaje?
Ndakumbuka jina, nipatie time. Alafu kuna hapo karibu na Fig Tree, kuna msee alikuwa na studio ulikuwa unaingia, afu unateremka chini ya stairs, akina Kevo walikuwa na recording huko. Hata saa hizo Kevo ako big, vile ako big siku hizi. Lakini kulikuwa na studio kadhaa Ngara. As in, nakumbuka at least nienda studio kama ine Ngara.
So kulikuwa na mtaa inaitwa Jiva, huko ndo nimegrowia, na tulikuwa na studio inaitwa Foxhole.
Aha. Okay.
Yeah.
So at the time for you, we umegrow huko, huko ndio home, ilikuwa easy kuingia kwa studio?
Huko ndio home.
Yani mi nakumbuka, unajua ilikuwa kwenda studio ilikuwa na plan, bro, juu sijui ilikuwa kama thao 2, unasema wewe, mi nakam na so 5, mi nakam na so 5, wewe nakam na, tulikuwa wanne kwa group, so msee anakam so 5 kila msee, tunaenda kwa studio. Na ngoma ilikuwa, ukisikiza quality ilikuwa mbaya, lakini tulikuwa tumefurahi sana. Was it, wewe ukienda kwa hizi studio ulikuwa na, was it hard for you to kuingia kwa studio, ama uko unajua wasee, ama uko unafanyaje?
No, connections tu yani. Unapata uni kama wewe vile unajuana na Biko ama. Unaona? Mimi vile nimejuana na watu wangu Zoza Nation, the whole team and stuff.
Yeah.
Yeah. So unapata si ngumu. Yeah, si ngumu, si ati itafika mahali mpaka wakwambia okay, we need to, I mean you need to get us cash ndo.
Ndio ingia studio.
Hapana, no, hapana.
So lakini ukienda uko na record ama unaenda tu kucheki wasee?
In the beginning unaenda tu kucheki wasee, cause unaona hapa ndo unaangalia vile kwanza mambo inaanza, unaona. Alafu later on unakuja unapata ala, kumbe niko ndani ya hii kitu na sijui, ama kumbe hii kitu iko ndani yangu na sijui.
So ulirealize hiyo aje? Juu lazima unacheki, labda naweza rap better than these guys, ama nijaribu. Ili yako ilikuwa aje? Uliona, ah, nimecheki cheki, wacha nijaribu, ama ulicheki hata mimi naweza kuwa mnoma?
Hata mi naweza kuwa mnoma, mbona huu mwingine anafanya na mimi si hata mi naweza fanya, wacha nijaribu basi, wacha tuone kama itakuwa.
Okay.
Yeah, na unapata ndo hiyo inakuwa, si ati nini.
Na easy time ulikuwa ni ukiwa high school ama after high school?
Hiyo high school hapo. Yeah.
Okay.
Yeah, man.
So high school and high school
Hapo ndo teenager, uko ndani ya uteen, unajua.
Unajaribu kujifigure out, si ndio?
Yeah, man. Yeah, man.
High school ulienda chuo gani?
High school nilikuwa Shiners Boys.
Okay.
China's Boys iko Nakuru ama iko wapi?
Nakuru.
Okay.
Hapo ndo pia tulipatana na mziki sana nini nini.
So ukiwa chuo ulikuwa unaandika, mko na freestyle ama ilikuwa inaendaje?
Tukiwa chuo hatukuwa much into music, but after school sasa ndo tukakuja tukaona okay, we can sit down na tufanye hii kitu kama kitu ya ukweli sasa, unaona?
So ukiwa chuo, ukiwa high school, hukuwahi jaribu hata ma freestyle ama kuandika?
Bado, bado, bado.
So ulimada high school kama what year?
Hesabu itanipiga chenga kidogo.
Okay, so ukamaliza high school ukarudi Ngara sasa.
Niko Ngara saa hiyo bado. Yeah. Zoza Nation watu wangu hapo tukapatana nao. Hiyo timu yote hao watu wote umetaja ni kitu moja yani. Si ati kuna mtu wako kando na mwingine.
So lakini ukimeet, umesema Zoza Nation, lakini ukiwa meet tayari walikuwa Zoza Nation ama uliwa meet aje?
Tayari ni Zoza Nation. Juu ukienda kuangalia kama hao watu wakifanya stuff yao ya aenda uangalie ngoma kama Morio Anzenza, hao walikuwa washakuvalia jumper ya Rongrende. Hiyo ni mwaka gani? Hiyo ni kitambo. So walikuwa ni tayari kitu iko. Si ati
Okay.
Rongrende Zoza Nation ni kitu ilikuwa iko tayari.
So okay, so we umemada chuo, umekaa umepata wase wako washaanza wako washaanza wanafanya wana make ngoma. Una link up na waje ama mnapatana aje?
Tuna link up kwa maana tunaenda studio moja, si ni wa hood moja yani. Wale watu wana roll nao ni watu mi na roll nao pia, unaona?
Okay.
Yeah.
So ulipatana na nani kwanza?
I guess tunapatana tu wote. Unaona? Tunapatana tu wote, si ati utaweza sema ati nani. Kuna mtu atakuwa alikuwa hapo, labda huku unamuona, unaona?
Okay.
Lakini alikuwa yu.
Alikuwa yuko. The funny thing na Wakadinali ama Rongrende ama Zoza Nation ni au tembea mbogi.
Sasa hiyo mbogi, unaona hiyo mbogi yote, hata kuna watu bado hawakuagi hapo, lakini ni part of them, unaona?
Mbogi bro. Wako.
Ni mtu utaambiwa huyu ni msee fulani. Na yenyewe ukiangalia kwa vitabu unaona huyu msee alikuwa
Alikuwa. Na I think the dopest thing inakuanga Zoza Nation haikuangi ati wasanii peke yake, ni videographers, musicians, yani ni collective, yani waseni.
designer, dancer, producers, yani ni team kubwa, yani ma DJ, ma MC. Hiyo ni kitu yani ni wide yani.
Yeah. So I guess I have a serious question for you. All of us, I guess, in the last couple of years have been seeing the growth Wakadinali has been having in terms of their music. Bro, wakirelease, hakuna media tour is needed. Bro, hata wakiweka YouTube, ita trend. I guess I think about it like maybe like TDE in the sense of you're part of something that's so big. Imagine being on the sidelines. I can't understand. I can't relate because wewe umekuwa hapo ukicheki i growth na ujaenda mahali huko unangojea time yako, unacheki wase wana blow, unacheki millions, millions zinakam na streams, millions zinakam na do, unajua, unacheki bei inapanda, unangoja time yako, umengoja hii time yako for a long time. How do you, like, what's your mindset like as you're waiting in this period? What mindset do you have? Because as a human being, I would say it'd be easy to be like, ah, mi nataka time yangu sahii. Unajua, it's human, it's selfish, but it's human. Like you could be like, yo, mi ngoma yangu itoke ama album yangu itoke, lakini tunakucheki kwa features, tunacheki Gara Grind, tunacheki unafanya ngoma na kina Oxide, tunacheki umekuwa kwa hizi masaifa, lakini si hatukuoni vile tunaona wase kila mahali. Unajua, how is it being part of this whole collective and waiting on the sidelines? Or how are you viewing it? Because when do I live?
Kuna kitu inaitwa kulearn. Kwanza unakaa una learn, unaangalia nini inafaa kufanywa, nini ifai kufanywa, nini unafaa kufuata, stuff like that, unaona? So Kuna vitu zimepangwa, kuna mpangilio full time.
Ambahatishi.
So utakaa uambiwe ni aje next week unafaa kwenda mahali fulani, utasema unajua hiyo next week kama ni wewe umetajwa, wewe ndo utaenda. Unaona? So hii ni kitu imekuwa imepangwa, hapa kutafanyika hivi mwaka fulani fulani, time fulani fulani, unaona? So hii ni kitu wamekuwa wameiweka tu kwa timeline yao.
So si hatujui, lakini the whole time Zoza Nation imekuwa na plan, yani sio ati tuna push Scar ama tuna push Domani ama tuna push Suicide. Kuna plan, yani Zoza Nation yote inakam.
Umbrella ni kubwa vile nakwambia. Yeah. Ni kubwa sana, ni wide vibaya. So si ati ni watu inaangalia watu wawili ama watatu, ama juu kuna Sudough amekuja ama alikuwa na ako hapa sasa. Sasa Zoza Nation ni kitu bigi sana.
Sudough, wewe unaelewa juu you're part of the team na unaelewa hiyo process, lakini tuseme mse anakucheki, anajua uko Rong Rende, anajua uko Zoza Nation, tuseme a family member ama beste yako wana get it, like labda hawata get it. Unajua, hey, kwani wa utoki, kwani hawa si ndio wanatoka? Unajua kuchachisha bro, madha anasema nini, ati unaendanga wase kila mahali, unatembea na wao, unafanya nini? Unajua, as in
Umerudi umelewa.
akuji na do, akuji na do wetu, unajua,
Kazi yako ni kuvuta bangi.
as in how do you mentally have you been able to just, because it's a long time, bro.
Kweli.
I mean, me, until I sat down and listened to the project and did my research, I was like, shit, bro, like it's a lot. But like, if you look back at it, you can see this guy has been building for a long time. But there's someone who's going to listen to this interview and be like, ah, umse ametoka juzi, ako Zoza Nation, ndio maana unajua, and like, before, you know, it used to be about a cosign, but like, it's not, it's more than a cosign for you. You're part of this thing that they're building. But like, the process, like, has it been like dealing with like, I guess yourself, but also the outside pressures, unajua?
Sasa ndo kitu nakwambia ni day to day life. Huh? Vile we unaishi, mi najua. Vile mi naishi, we unajua. Unaona? So si ati ni kitu tofauti. Unaona? Ni watu tuko around the same background ama kitu kama hiyo, ama around the same. Unaelewa?
Yeah.
Ama
Unapenda do?
hakuna mtu apendi do.
Nauliza juu, I guess, sick.
Sick.
Tuna sick do, tuna sick self, ni sick, I guess if you're to describe sick for someone who's not listened to it, I guess how would you describe the project?
Ndakwambiaje? Social economical endeavors za Kenya, yani in a simple term. Zile vitu unapotea.
Hizo ni kizungu mingi.
As in zile vitu unapitia, usipotee yani, sorry. Hivyo tu ndo nakwambia. Leo kuna happening inafanyika, makarao watafanya vitu fulani.
Wait, man, umetuambia hiyo ni full name ya siku umetupatia. What the fuck, man?
Economic.
I was like, oh my God.
Abu sema tena.
What? What?
Sema tena.
Man, you don't just say it casually.
Sawa sawa, so ni
What?
Social, economic endeavors.
endeavors za Kenya tu yani, hivyo tu yani.
Za Kenya. Hiyo Kenya iko za Kenya. Hey. Oh my God.
Okay.
So ni vitu tunapitia, si ati nini. Kesho utasikia madha analia huku imehappen.
Yes.
Kesho utasikia mwenye duka analia huku imehappen. Kesho utasikia masanse wanasema kuna kesi, kuna mtu anatafuta and stuff like that. Utasikia kuna maboy walienda kufanya kitu fulani mahali. So hizi ni vitu zina happen tu hapa.
So as an artist unasemanga wase ni kama kioo ya jamii. So is as kenye una rap about ni vitu una go through, ni vitu unacheki, ama as in na ulianza actually tuanze na ulianza ku record Sick when?
Not more than 6 months ago, 'cause tulikuwa tunafanya vitu fulani fulani pia in between, unaona? Yeah, so tasema maybe tulianza August.
2022.
Yeah, 2022.
Okay. Na mindset yako uki go into this project ilikuwa gani?
Okay, ilikuwa tu ni
2022 August ilikuwa tumemaliza election, tuko about story ya elections.
Tulikuwa tuko hapo mahali.
So uko naangalia Kenya ama
July, August hapo. Yeah. Tulikuwa July, August. So hiyo itakuwa 5-6 months ago.
Okay. So what was your mindset going into the project?
Okay, ilikuwa tu yani takwambiaje.
Ulianza ukifikiria natengeneza project ama ulianza na ngoma moja ikaanza kubuild?
Vitu mingi tutaongelea kwa hii project ni do, kama vile umeniuliza kama napenda do.
Na niliuliza hivyo obviously juu nimesikiza project na hapo
Yeah, so nilikaa nikafikiria hawa wasee yani nini wanaweza ambiwa. So wacha tuambie kuhusu hii do na vile inatafutwa ndo ikufikie, ikuwe ni blood money ama ni drug money ama ni, so kuna story tu iko hapo tu. Ukisikiza tape album vizuri utapata kuwa una flow nayo fiti pia.
Niko na thought, mi hufikiria ukianza kutafuta do inakuchenga. Ukiacha kuitafuta sana inaanza kukam. Unafikiriaje? You agree, disagree, what do you think?
I do agree.
In your experience, like hii life, hii story ya kutafuta do na kujitafutia, mi naona ukipenda do sana I feel like nilianza kupata do wakati niliacha kuitafuta. Lakini nilikuwa naitafuta inaenda hivi, inaenda pande hiyo ingine. Lakini hii journey yako ukiseek, unaichekiaje?
Okay, leo iko, kesho hakuna.
Na itoshi.
Hata kwa wale wengine ni hivyo, na haitosha. More money, more problems. No money,
No fucking problems.
more problems.
Yeah.
So si ati kutakuja kufika mwisho, azina ati do itakuja kutosha msee ati aseme hapana, hii do imenitosha, wacha nitulie sasa nianze kuikula. Hapana. The more money una make, the more greedier you become, ama unaona? Ndo maana hata utapata vijana wanaangushwa streets. Kwa nini? Leo alienda akaangukia 1 million, anaona ili happen very easily, so wacha niende streets kesho tuone itakuwaje. Anapata si vile alikuwa anafikiria.
Si hivyo. Acha nikuulize, why do you think wasee wana relate na zile ngoma nyi wasee mna make sana? Juu uptown, downtown, wasee wana relate na hii ngoma mna make and they love it. Unadhani wana relate, unadhani hata wasee wa go through hii stuff wana relate juu, why do you think they're relating with it?
'Cause like I told you, yani hizi ni vitu watu wanapitia day to day life. Unaona? Utakuwa uko kwa jam kwa gari, either ni basi, simu iende. Unaona? We ni mgeni Nairobi, hujui kunaendaje. Mi nikitoka ushago nilishuka na basi ya 4. So we hujui vile Nairobi kunaenda. Unapata unapelekwa na rada. So hizo ndo stories ziko tu hapo. Yani tuna go around the same.
Yeah.
Unaona? Kuna mtu wa uptown vitu zinamhappenia huko ni hizo hizo tu. Unaona? Labda hata akitembea downtown huku kwetu vile vile tu.
Ukiulizwa, what's your favorite song of the tape? Do you have a favorite song?
Favorite song ndakutajia Message.
Kwa nini?
They can never make it, they can never leave me breathless. Iswana saka 100 on a necklace. If you don't know the last, better know who the Next is is it right? Did you get the message? Yani you need to get the message. Yani kwa hii story yote message tu ndo upate.
Zoza Nation. Nitakuongea na Scar kuhusu Zoza Nation, kujua nani ako Zoza Nation na plans za Zoza Nation ni gani. Na I guess how would you guys, I guess you're at the point where you guys are brands and you guys are out there. How do you do the same for these guys? Is it because is it how do you replicate the same for these guys as you guys have done for Rong Rende and for Wakadinali?
Okay, I won't talk as Zoza Nation as such, but I'll talk as Scar. Right, like for example, nimekuja hii interview, unaona, nimekuja na yeye. This is how I try to push him, to push his music. I talk about him on my social media and all that. The normal things tuna try kufanya tumpush. Unacheki? Ni tu the normal things, hakuna ati tena ati udhani ati kuna anything beyond that, unaona? Na pia bado investment inawekwa kwa videos and all that. Yeah. And of course pia collabo zenye tunaweka sahii, kufanya collabo na Wakadinali is very expensive. So tukipatia Sudough hiyo collabo, ina go off the charts for him.
Yeah.
Unaona? Na hiyo ni kitu pia ulikuwa I heard you asking Sudough about the fact that anangoja, yeah, anakuwa patient, anaona Wakadinali wakifanya mambo. Man, Wakadinali was built for 15 years. Si tumeshika juzi. Unapata? So if you want to work in Zoza Nation or around Wakadinali, you should first be able to work with time. You should be patient. We don't expect you umeanza kuwork 1 year ushaanza kutaka kutoka. It won't work. If you can go 15 years like Wakadinali, then that's why we are with Sudough, because he has been patient. He has always been there. Ajai to push, alingoja hadi time akaambiwa na label ni aje sahi, and that's what we're looking for, because getting a hit is luck, but making money, hiyo ni kitu tunaweza do, tunaweza make do, lakini hit, exactly, lakini hit inakwanga luck, unaona?
Mnaweza uza hizi mixtape muzika, yeah.
So kama unangoja luck, mi si God, mi si God, you feel me?
Yeah.
Yeah, so that's how we work. Yeah, Wakadinali ni patience. If you can't wait for 15 years, venye si tulingoja, hiyo inamaanisha you can't work with us automatically. Kama unataka kitu ya haraka, hapa hakuna kitu ya haraka, unaona?
Scar, wacha nikuulize,
Yeah.
kuna wase wengi hawezi jua how long it's been. Wanacheki Wakadinali wanadhani mmetoka tu sahii. Watajua ma hits, wengine wanajua ma hits, wengine hawajasikiza ma mixtapes for a long time. Does that, like, for you, you know how much work you've put into this. Mzee mpya anatoka na anakuwa Scar, lakini ajui Scar alianza wapi na are, unajua ajui story ya Scar. Una need una sasa, how do you like, mse kama huyo unamuongelesha, unamwacha ama, well, I guess how do you deal with like people, I know it's they're assuming they don't have an idea what's going on, like they don't know the pressures you have, they don't know the journey you've been on. I guess like how do you
I don't mind all that, bro. Mi ndio najua ukweli yangu. Na mi najua nimebuild foundation haitabomolewa anytime soon. And that's what makes me happy. Mi niko all about wealth, si kukuwa rich.
Yeah.
Mi niko all about wealth, manze. Na kenye tumecreate haiwezi shikwa anytime soon. Hii ni kitu italive 50 years to come. Unanipata?
Yeah.
Foundation yetu si normal. So hata anyone mwenye atakuja ataona tu itakuwa ni kaa kusukuma wall.
Wezi.
Unaona?
Yeah.
Na sasa through kenye tulimake tuna try kumake wase wetu pia wakuwe na the same mentality. Unaona? Ile mentality ya first of all Wakadinali hatufanyangi mambo mingi tukitoa mziki hivyo venye ulisema, si hutoa mziki.
Hakuna kiki, hakuna nini.
Ni wasanii kiasi sana, hata nikaa ni sisi pekee ndio hufanya hivyo hii Kenya. Unanipata?
Yeah.
Na hii ni kitu ime take time.
What does Zoza Nation mean? Tunajua kuzoza ni nini, lakini I studying you guys, it's not, you guys are not just about Zozaing. Zoza Nation is not about that. But like, if someone asked you, what does Zoza Nation mean? What is it about? Because we know it's not just rappers, and what does it mean to you guys?
Zoza Nation is the new era of self-employment, basically.
Mm-hmm.
You can do whatever you want because hakuna mtu mwenye ako under wewe.
Okay.
Unanipata? Hivyo. The new era of self-employment, hakuna mtu atakushow anything. Unanipata? Wewe ndo unasema leo natoa ngoma hadi Sudough, yeye ndiye ana decide. Leo ndio natoa hii ngoma, nataka i drop. Hii ngoma ndio nataka i drop video, you feel me? That's what Zoza Nation is all about. Yani the new era of self-employment yenye haitaikuwa. That's why tuna touch all sectors of music, unanipata? From dance, unaona tuna videographers, unaona? Sisi ni wale unaona most wasanii most wataenda wachukue mziki waambie videographer, cheki nataka hii video ishutiwe hivi. Si ni wa difference. Si tunapatia videographer mziki tunamwambia go wild msee. Do where yani
Do you?
Yeah, msee, unaona? Yeah, na hivyo ndo venye inafaa kukua yani. Yeah, hiyo ndo Zoza Nation basically. Unafanya fanya venye unataka yani. Yeah.
Two questions on that one. AV ako Zoza Nation. Ama and
Yeah, tuna partner, yeah, ana partner na Zoza Nation, lakini unajua ndio nakwambia inaendelea tu ikigrow.
okay. Okay.
You never know yani. As we grow, many things zinafanyika yani, unaona.
Yeah, hiyo ingine kuna uliza ni kuna kitu Dos alisema na I hope ina grow hivyo, because one of my favorite songs is 420 365 247 Skilo.
Yeah.
Love that sound, love the music. Like that song is so different. Like wase California wanapenda hiyo ngoma, si ucheza hiyo ngoma sana. Hey, hiyo ngoma ni wapi? Hiyo ngoma ni wapi?
Yeah.
Dos alisema Zoza Nation itakuwa kama Ogopa. Unajua? And as in, unakumbuka wakati Ogopa kuna Nameless, kuna Mr. Lenny, kuna nini, kuna nini. Plan ya Zoza Nation ni nani? Na so tumecheki kuna Wakadinali. Nani ako Zoza Nation?
Okay, I won't say nani ako Zoza Nation, but acha nikwambie difference ya Zoza Nation na wasi wengine. Ni Zoza Nation itamekea wasanii do. Hiyo ndo Kenya hizi ma label zingine zilikuwa tu jina, lakini do, sekta ya do hakukuwa na do. Hiyo ndo Kenya Zoza Nation different itadu. Unaona? Ndio maana mimi nimekushow sisi hatutamekea msanii hit song, hatujui. Hata sisi Wakadinali hatujai make hit song. Ngoma zetu zu hitting one year later.
Which is crazy. Juu ngoma inatoka alafu
Unanipata? Yeah, so hatuna hiyo formula, we don't have that formula. Lakini ya kumake do tunaweza kukushow. Unaona? Sasa hiyo ndio difference ya Zoza Nation na hizo label zingine zenye zimekuwa. Si tutamekea wasanii do on God.
So kuna dom kwa muziki?
Aish.
Wapi? Wapi?
We, achana ta.
Unakaa uongeagi na Biko pia. Ama kuna vitu Biko akwambiagi.
We, Biko,
Sio?
Biko na Silma deal, tuna Silma deal crazy, tuna Silma deal crazy na oh bro, hata usiulize hiyo swali bro.
Because the big CEO. So wase wanaweza make do.
So iko ni venye sasa unajua ni label yenyu inasaka nini? Sisi Zoza Nation inasaka do. Yenyu inasaka hit song. That's the difference. Sisi hatujui hata tutatoa hit song sisi. We don't have that formula, unaona?
Yeah.
Yeah. Hatuna hiyo kasa hizi sick Apple unafaa kucheki ni namba ngapi msee. Hii ni underground hip hop msee.
Yeah.
Inatekiwa to the next level.
And like I feel like the one thing that people don't get that I love that you guys do ni kuuza hizo, ni kuuza. Alafu sio kuuza ati na middleman. The craziest thing that ever happened to me was nilibuy album ya Scar.
Direct.
Your number unapiga ni Scar.
Yeah, man.
Bloody fucking. As in, imagine uko na namba ya Scar, umemtumia hiyo do, amekutumia email na ngoma.
Yeah. Yeah.
Who does that?
Nikwambiaje? Let me tell you an easy. Acha nikwambie mimi nina wase 3 so nikitoa album na wazia na wauzia sawa, hiyo ni 300K msee. Na make easy 300K within the first 2 days. Nikidrop hiyo album. Msee. Wananiambia muziki haina. Hata sasa nikiamua sasa nitengeneze tao 10 na watu wa 10 nitawaambia wewe nunua hii album sasa na watanunua. Muziki ina do.
So why do you think people buy the albums? Because that's another thing that's a culture we don't have here.
Ndio Kenya nimekushow.
Because you know your culture could buy albums, haiko huku.
Wakadinali tumebuild kitu vi different. 15 years si mchezo. Unapata? Hii ni tumeshinda tukichange puzzle.
A million times, unaona? Mpaka sisi tuna wase fulani tukitoa album tunawapigia simu kama hata so 5 hata so 8 wenye watabuy album. The first day that drop.
Yeah.
Unanipata? Hii ni game sisi tunaicheza vi different. That's why nakushow. Sisi tuta hii Zoza Nation ikikaa bila kama kumake wasanii do, kumake ma superstar. That's why it's so hard to get Wakadinali interview. By the way, that's the hardest.
Huwezi get.
Hawezi.
Akima hawezi kupatia, Biko hawezi kusaidia.
Hawezi. Biko anakwambia kwanza hiyo si sekta yake.
Hiyo ni ngumu, tricky sana.
It's so hard. Tuna come na the era of superstars. Haufai kukuwa bigger than me. Unaona? Nikikama hapa we lazima ukue chini ndio hata show yako itabamba. Lakini the moment umekuja wewe interviewer already ni mbigi kuliko msanii. Oh, sharibu hii form. Unaona?
Yeah.
Hapo ndo tuna make ma superstar. Unanipata kwa game. Na ndio
Unajua pia wase wakikosa kukuzoea, unajua wakikucheki kila mahali, unaweza pata na umse hapa kwa bar, unampata tu
ati umse anaka mingi mpaka saa zingine unasikia watu kwa hiyo radio station wanasema umse anakujanga hapa sana. Ako umse tumemzoea. Haifai kwa hivyo, hii ni tuna kama hiyo era ya masuperstar. Au uoni Sudough akichezwa kwa TV yako, lakini yeye ukicheki ana keja yake, ana ndai yake, unaona? Lakini wewe umcheki kwa nini? Yeye ana mashow zake. Unanipata? Lakini umcheki kasi Wakadinali unatuona kwa TV lini? Kuna kitu kaa hiyo ushaifanyika Kenya.
Never.
Na sidhani, yani hata sijui niseme.
So I want to ask you a question. What I love is the fact that wale wase mna put out na mna build na wao mmekuwa na nyinyi for a long time.
Exactly.
Unajua unaweza pata na msee kwa barabara anajua kurap, unamput on, anapata kafame yake anaishia. Lakini the fact that unajua huyu msee for time, unajua character yake.
Yeah.
Unajua sio ati msee atamka kuruke ama asema, mimi nimepata Kenya natafuta. Unajua sio msee anatafuta clout.
Of course.
Of course vile unasema feature ya Wakadinali ni heavy na hiyo cosign ya Zoza, unajua ni heavy, lakini you also have to be careful who you give that to, because you can't just give that to anybody.
Of course, of course. Anyone, of course.
So like you, why do you, like if someone said, yo, gun to head, like why do you fuck with this nigga? Like why do you vouch for him? Why Sudough and not Young Hey, anybody? Why Sudough and not anybody, in your opinion?
Sudough is a very dope rapper kwanza, yani. Okay, first of all, yeye ni ndugu yangu manze, unaona. Ni msee amenicheki hadi ameniokolea time fulani, unaona. Yani hii life tumeendanga hivi na Sudough. Kuna seende akojua ananiokolea, unaona. So imekuwa tu hivyo, unaona. So that's the first reason. Another one, wewe umesikia tape. Yani huyu ni msee, yani huyu ni professional rapper, yani huyu si
Pia anaweza imba.
Sudough.
Msee anaweza imba.
Watu tulitafuta watu wa R&B tukakosa.
Surprise.
Alafu anaimba na bass fulani, kidesign.
Huyu Sudough ni professional rapper, yani si jokes yani. Alafu amekuwa sasa ame meet the final factor. Amekuwa na patience. Na hiyo ndio everything. Hiyo ndio everything, patience tu. Yani unajua alingoja hadi time yake ikakubali. And that's hiyo ndio kenye inamatter. Kwa kila kitu hiyo ndio kenye inamatter. Unaona? Hiyo juu sasa hiyo itaonyesha tabia yake kwa game. Time God atampea sasa.
Of course.
Utadu nini nayo? Unaona? The fact that amekuwa patient inaonyesha atadu kitu positive nayo. Unaona?
Okay. Sudough, mali uko sahi, ulikuwa na imagine itakuwa hivi, ulikuwa nadhani itakuwa easier, ulikuwa nadhani itakuwa more difficult, ama umecheki ikiwaje so far?
Okay. Huwa si rahisi. Mtu hufikiria itakuwa hivi lakini unapata si. Unaona? So si easy. Ndio tuko hapo mahali tuko sahi. Lakini hata hiyo time ndo tutake hiyo time ilibidi tu understand. Tujue hapa iko siku itakuja kuwa hivi. Kuna siku kutanyesha, kuna siku jua itawaka.
Yeah.
So tulikuwa tumeiweka kwa akili tayari.
Project imetoka release, official release ni imetoka leo ama imetoka when officially?
Officially tuli launch on the 21st.
The 21st.
Yeah, ndo hapo ilikuwa iko kwa platform zote, Audiomack, Boomplay.
Tukadrop No Cap video hiyo.
The video.
So ilikuwa dropped on the 21st Jan, so tasema 6 5 6 days ago.
Reaction imekuwaje so far?
Tunashukuru vile watu wametupokea pia. Najua si watu wengi wali expect kitu kama hiyo.
Yes.
Yeah, of course.
Kuna msee unamwambia, "Huyu ndo ule msee fulani," anashindwa, kweli sasa fanya nini? So tunashukuru vile watu pia wana respond. Pia with the family behind us, unaona big things.
Big things. Kuwork na ukiwork na Kitu Sewer ama Domani ama Scar. Okay, biased question. Do you have a favorite Wakadinali member?
We don't choose. Si hatuchagui.
Ai. Hauna favorite
Si hatuchagui. Si hatuchagui.
at all?
Hata hao ukiuliza Zoza Nation hawezi nichagua.
Hapa.
Lakini kuna time mse anaweza chizi, mwingine lazima
Au crack kila mtu hivyo hivyo. Na no wonder unapata sound ni tofauti hivyo vile unapata. Unaona? Kila mtu wako line tofauti. Huwezi compare huyu na huyu. Hiyo ndo kitu iko pia hapo watu wa understand. Vitu ni mingi za kufanya.
Producer wise, I heard Luigi on the, but I would love to know who are the producers that you worked with on this album.
Kuna Africa, RS of course. Yeah. So I think ni hao watatu tu.
Okay.
Yeah.
Luigi, RS na Africa.
Luigi, RS, Africa.
And in terms,
Nani mwingine? Asam.
is some gani? Okay.
Asam April.
Okay. And in terms of kudecide, yani hizi ndio songs zitawekwa kwa album, kwa ni, but then ni tape ama ni album?
Yeah.
Wewe unaitaje?
Mimi ndakwambia hivi, kuna watu si wa kuweka kwa tape.
Kiaje?
Yani kuna jina si za kuwekwa kwa tape. Kuna jina ikiappear mahali hiyo ni album. Ukae ukijua hivyo. So hata hiyo project yote imekuwa ikifanywa kama album.
Oh. Okay.
Yeah.
So it's an album.
It's an album.
It's an album.
Si mambo na ati mtu kama Kitu Sewer kweli utamleta kwa mixtape.
Okay. Hapana.
Oh.
Wakadinali hivyo vile wako surely.
Hawezi. Yeah. So kuna mixtape uliwahi release before this ama ndio the first release officially umaitoa?
Tape zimetoka.
Kwani tunaweza zipata wapi? Kama mimi, okay, I fell in love with this, I love this project, but like how do I find more Sudough music?
Okay, at first hiyo tuliuza hard copy kama unaona. Hatukuwa tunaweka kwa platform and stuff kama hiyo.
Okay.
So ungejua kama watu wanauza tape. Unasikia formula za kupata ganja.
Hey, hey. Wasanii.
So yeah, hii hapa ndo sasa tunataka tuwasukumi. Hii hata by the way, hata ndakwambia tu ukweli. Hard copy watu wameuziwa ni wachache sana.
Okay.
Na si hiyo do venye tunafikiria. Kama venye sahi hata tukienda tuseme tunatoa hard copy, tunakuuzia ati tutakuuzia 1000. Kuna mtu alikutolea 5,000. Kuna mtu alikutolea 1000.
Ah, so wase wana pick their price. So ati ndio bei wase wanapati ni appreciation hata.
Yeah.
Please help me, and I hope you don't mind, but I want to understand, or I want to know the previous projects. Like, can you tell me the names, like the different, like what, I guess, like for us to get to the point where, okay, like this is the album, we have Seek and it has a storyline and everything. What were your previous releases like?
Kulikuwa na tape gani tuli release? Tulikuwa tukiwa Big Beats. Tuli release album ilikuwa inaitwa Down the Block. Yeah. Gani ingine kulikuwa Welcome to the Project. So hizi ni tape tulikuwa tu tunasukuma. Si tape ati tulikuja kuweka kwa platform kama sasa hivi vile tunakuwekea Audiomack, Boomplay. Siku hiyo Boomplay hakuna.
Hiyo sijui gani gani, unaona vile unapata sahi Spotify nini. Hizi ni apps zimekuja juzi, platforms zimekuja juzi kweli.
Yeah. With the videos coming out now, wase wanaanza kukujua. Ina change life yako in any way? Unajua umekuwa behind the scenes. Sawa wase wanacheki video ya No Cap, wanakucheck kwa videos tofauti tofauti. Hiyo kukua recognized ama, like for you, like how do you view your talent and your, from the music we can definitely see how talented you are, but like the fame aspect, I guess, what do you think about that?
Okay, mi nimekuwa na role na hawa watu sana. So vile nimeona wanachukuliwa, si ati vile itakuwa ni tofauti, unaona? So si ati ndashangaa juu we unajua Scar, mi nakujua. Hivyo hivyo tumekuwa tuna, unaona? Yeah, ni watu chache sana watashangaa waone okay, we never expected this.
Okay.
But we vile unanijua ndivyo Scar ananijua, ndivyo Domani ananijua, Suicide ananijua, Kim ananijua.
Okay.
No.
Lakini nimesema madem, ukitembea sasa unajua sasa uko Zoza Nation, uko na tape, unajua.
Tumekuwa tunatembea na hiyo Zoza Nation, unaona? So wale watu tumekuwa tuna meet ndio wale wale.
So hakuna lakini the new ones ama hakuna upatani na wase ujui.
Tunapatana na watu hatujui, lakini unajua tu, yeah. Hakuna kitu ina change, ni vile vile tu yani.
Okay.
Yeah.
And family. So wanaona, okay, so umeona hii growth, how do they, I guess, how do they, or what I guess, what do they think about where you're at now in terms of the music and pursuing it?
Family, tunaongelea pande gani ya familia, unajua? Are we talking about the Zoza Nation family ama family family back at home?
Family, yeah, back at home.
Okay.
Wanaelewa, wameanza kuicheki, wanasema okay, hapa kuna do. Si boss amesema tutakuwa make do. Wasi wataanza ku make do na hiyo ndio goal. So
Hapa ni do tuna chase full time.
full time.
So hakuna, unaambua hakuna mchezo. No jokes, jokes aside. Kama unajua wenyewe unakuja kujoke, hiyo ni kitu hatutadu. So tuna aim, tunatafuta, tuna vitu mingi sana, ma merchandise ziko pale. So kama kuna album, kama ni cape pale, t-shirt, hoodies, unaona? Yeah.
You have an amazing team, an amazing album. The support is there. The music is good. What challenges do you have?
Challenges ni za day to day.
Okay.
Unaona? Yani kawaida tu, nothing much, nothing, unaona? Ni vitu unapitia tu ndo mi napitia. I'm human like you.
Okay. Mi nafuliza, mi niko nafuliza ya so tano.
Unachomwa najua, Sijachukua Hustler Fund.
Okay.
Hustler Fund ndo sijachukua, lakini Fuliza ndo najaribu kama watanipea kitu.
Kwa nini umekata Hustler Fund?
I guess unajua team ni big na hiyo haitatosha.
Ama ni juu baba alikataa?
Nani?
Baba.
Dudu. Si hata mambo na politics by the way. Si hatuko pande hiyo sana.
Okay.
Non-political kabisa.
Okay.
Utaisikia tumechagua side.
So hao mafala wakikuitia do, yani si tuna chase do.
Do tunaendea.
Kangoma kama sijui Sipangwingwi ka 5 million unaweza fanya ngoma ya political ukilipwa. Kama ni do.
Do itachukuliwa. Do itachukuliwa na tutasahau hiyo story. Si unajua tu. After mambo yako tumemaliza kazi, tunasahau hiyo story.
Wera ni wera.
Tunarudi kwa wera yetu. Unaona? Juu ile wera yetu ndo imetuleta hapa, unaona? Ndo imefanya wewe ukajua, kumbe msee anaweza nifanyia wera fulani. Unaona? So tukimalizana na wera yako, tunarudi kwa yetu.
Ukiwa home umetulia, besides making music, what do you do for fun? Like, how do you spend your free time? When ni mse ball, ufanya nini besides music?
Kama si mziki ni mziki.
Acha hizo.
Ukweli kama
Auwatchingi mashow, uendangi kuchana, nini, lazima unafanya kitu ingine.
mi Si mtu wa ati utanipata base. Unasikia hakuna time utanipata block nime idle.
I do, yeah.
Yani ni either kama si mziki kaa tubongi ganji tunabonga juu ya biz. So hata home yenyewe ndakwambia tu kweli. Home ni hata si, home ni hiyo Rongrende studio.
Unaenda kulala tu. Okay.
Yani nikitoka home naenda home.
Okay.
Kama vile unasema unatoka job unaenda home, mimi nikitoka home naenda home.
Okay. Una feel pressure? In the sense of you're definitely, you know you're talented, these guys know you're talented and they're pushing you. Do you feel any pressure?
Okay.
Maybe from your, no, fuck, even from us, like even from yourself, do you feel pressure like, okay,
The pressure is on, lakini sa unajua
because nimecheki Twitter leo, nimecheki akina Jinx, everybody's saying, yo, Sudough, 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 Sudough. As in the people who know music are saying, yo, this guy's got next, this guy's got next. And you, like, do you feel any pressure yourself?
Pressure iko on, lakini kulingana na ile team tunayo, at least ina cool regulator chini, unaona.
And a cool. So Scar akisema Doski anaongea kuhusu wewe? Ama anaongea kuhusu
Najua skanda.
Najua akisema kuna part alisema sijui Erokamano, Hakim, hiyo najua ni Hakim. Zoe ya Demia.
Nikuje na Doski ama ni Hakim. Na ndo watu wamekuja nao.
So that's you? Juu hata Kibiko akiniambia Scar na kam, ai, mi si believe. Kwa email imeona Scar, si believe bado. So like hivi ndo mnatembeanga?
Okay, most of the time utapata tunatembea hivi, lakini
Yeah, most of the time. Yeah.
tuko wengi.
Mko wengi.
Mandugu ni wengi.
It's a whole entourage. Scar, I'm curious.
Yeah.
You guys have surpassed any imagination we ever had. Did you ever think it would, like, did you ever think it, of course you hoped it would get here, but did you ever think it would, like, did you ever think it would be like this?
No, I didn't. I didn't think, and I think that's why it is like this, because I never chased it. You know, it reached a point, yani niliamua hii kitu haitaweza. Unaona, let me just rap kwa sababu ni therapy. Nikikosa inanisumbua akili kidogo. Let me just rap because ni therapy, unaona. Like, and I think hiyo ndio ilikuwa the best thing iliwahi happen, because niliacha kuichase. Unaona? Na hii ikanisaidia mbaya sana. Venye niliacha kuichase nilikuwa tunatengeneza mziki, sikuwa chase my hit. Unaona? Na hii ndio Kenya imeleta, unaona? So na thank God nili go through hiyo process yote.
So mahali uko sahi, I guess now, you know the beautiful thing about life is you'll have a dream and you get there and then you have unajua unashinda ukifikiria, okay, nimefika hapa, sasa ni wapi next? Wewe unaona ikienda wapi kutoka hapa? Juu mi naona Wakadinali can get to the place where Nasty C or even higher have, you know, like we can get to that point, but like where I guess where would you want to be able to take it? Because it's you guys who are leading us to that place.
Yeah.
So I guess as a person, as the people who are there, ni mnapangaje?
One thing that kushow si tuliacha kudream manze. Sai tuna live in the moment. Si work na vitu venye ziko sai. Unanipata? Si work na today. Unanipata? Hata ukiniambia what bro, niko already level yenye sikudhani. Na sitashinda hiyo life ya nikifika hapa nataka hapa. Sitaisimama. Unaona? So mali mimi already nishafika. Mimi niko sawa. And I think that's the power yenye niko nayo over every other person.
Mother alichoose Benz ama shamba?
Zote manze, zote.
Zote.
Mi nataka zote.
Zote, zote.
Money zote.
Yeah, mpea zote.
Okay.
Yeah.
Kuna period ulikuwa unatupatia singles, kuna time ulitupatia maybe like 3 songs which were very unlike anything we'd had from you. I'd say Ops, kuna time uli switch up kidogo na I personally loved that. Like, you know, we're used to you rapping, and then you gave us like a different side of you. How, at the point where you're at, where you're big and you're established, how do you feel? Hizo risks unacheki kama hiyo ni risk ama unajipataje kwa hizo pockets? Juu vile nilikuwa naambia Dosa kiimba na hey, hiyo ni throw off, lakini I like that. You know, juu lazima watu, unajua melodies, wase lazima uimba ngoma zako, huwezi kwa bamba, unajua. So like how do you allow yourself to go there? Because unajua, I remember you talking about two things and I feel like there were subs. Like when you talked about wase walifungua chama, I feel like I knew what you were talking about. Kuna wase kuna WhatsApp, unajua walikuwa wana click up ka WhatsApp group yao, hii ni chama yao. Alafu kuna rapper fulani anaimba imba, lakini you didn't do you, but you went into a different pocket than we're used to for you. I guess like how did you, I guess is that for you, I guess how do you explain that?
Ni kuexplore tu, ni kuexplore sound. Unaona? Tunatry pia bado kuexplore sound. Unaona, na tunatry sana kufanya nini. Unajua pia hip hop, ukicheki hip hop una realize hiyo sound ni ya majuu sana. Ilikuwa na hiyo majuu. Mi Kenya nilikuwa na try ni kuleta hiyo African feeling ndani ya hiyo hip hop, unaona? Na hata hiyo ndio Kenya, hata Geri Nengi ukisikia MCMCA, so hizo ngoma tumetry kuleta hiyo Africanism ndani ya hiyo ngoma, unaona?
Yeah.
Isikuwe tu ile raw hip hop, pia itupatie sense of belonging. Kuna ukisikia hii beat tu unasema hii beat haikutengenezwa US. Hii unacheki. Hiyo ndio Kenya pia Kenya tuko tunatry tukifanya ops, tukifanya kovu, tukifanya vipi napiga madoba, unaona? Tukifanya Geri Nengi, tukikuchapia MCMCA, marijuana, unaona? Hizo tunatry kuleta hiyo
Hata wase wanapenda hiyo wrong reggae.
tu wrong reggae.
Bro, wase wanapenda hiyo ngoma.
Yeah. Tumeleta hiyo sense of hiyo African, hiyo sound ya Africa pia ikamisikike, unaona? Cause lazima ukumbuke ku represent where you're from, unaona, across the world.
Nilicheki Domani alikuwa kwa interview fulani nilikuwa na watch, alikuwa anasema faka wase wa Mayolo, unajua faka wase ni sisi, unajua ni sisi na lazima tu mi ndio the best, unajua alikuwa anasema yeye ndio the best. Akina Tupac hakuna like here, like we really have to start embracing us.
Yeah.
Nataka kujua, I guess, what's the difference between Rong Rende and Zoza Nation, and is there a difference?
Yeah, of course, Zoza Nation is label, hiyo ni biz, Rong Rende is family.
Mm-hmm.
So utapata kuna wase wako Zoza Nation na wako Rong Rende, of course, because Rong Rende ni wase wame grow up together.
Okay.
Unaona? Hiyo ni more of, hiyo ni blood association yani. Hiyo si hakuna any papers tu watu wamesign kuingia Rong Rende, no. Hiyo ni friendship family yenye imekuwa for a long time. Zoza Nation ni label, hiyo ni business papers, contracts and all that.
So msee kama ako Zoza Nation ako signed na mko na, yani ni contract.
Yeah. Lakini hiyo kuna watu wana deal nayo, I can't talk about it much yani.
Okay.
Yeah, lakini basically Zoza Nation ni label, Rong Rende tu ni family.
Na katika hiyo Zoza Nation, you've seen, tuseme Universal ikam iseme inataka unajua Sauti Sol walifanya deal moja na Universal for an album.
Yeah.
Would you guys ever consider working with other labels or independent? Hiyo independence ya Zoza Nation ndio mna stick nayo through and through. I guess in terms of labels and understanding, okay, labels mingi as isaidie mse. Sauti Sol's example or the explanation was money. Sometimes you need money to do bigger things. So unaweza letewa bag, unaambiwa okay, we can shoot videos, we can do mixing and mastering. I guess being able to be part of your own label and building what you guys are building with Zoza Nation, is there plans in terms of expanding? Would you work with other labels? Would you ever consider being, I guess being in the scenario where you're making money, you're seeing other labels not working, you're seeing other labels, I guess kuna haja ya kuwa signed, kuna haja ya kuwa na label. Kwa nini mna need label? Inawapatia edge gani kushinda mngekuwa Wasafi ama kitu ingine, unajua?
Okay, siwezi rule out hiyo possibility ya kuwork na label ingine kubwa for the sake of the artist, lakini kama ingekwanga mimi ndio nachagua personally, kama ingekuwa mimi ndio na make the decision, singeona haja ya kushikana na any other label. Because Zoza Nation ina plans different.
Okay.
Unaona, hata in terms of kuweka show, ka tuna plan kuweka kitu inaitwa The Wrong Experience, manze.
Mm-hmm.
Hiyo itakuwa like no, yani venye tu hiyo jina imesema, yani, unaona. Hiyo ni utaona vitu hujaiona.
Okay.
Unanifeel? So unapatanga ukishikana na malabel zingine unaanza kurun under their terms.
Unaona? Lakini as I said, Zoza Nation si tuna ongea about a free world ya kufanya Kenya unadai. Yani hiyo idea yako yani i explore to the full. Unaona? If it was up to me, singeishikanisha Zoza Nation na any other label.
Okay.
Unanipata? If it was up to me, lakini for the sake of the artists wenye wako hapo, unaona, for the sake of finance, vitu kama hizo, siwezi rule out your possibility.
Okay.
Yeah, siwezi rule out your possibility.
And you as Scar, do you play any role in like picking artists who Zoza Nation should sign? Do you like, I guess as I guess how do you, what like in terms of the I guess do you, how, I guess unaweza ukicheki msee unaweza recommend, I guess uko na say gani in terms of label?
Yeah. Recommendation, naweza recommend.
Okay.
Yeah. Si wote tuna, hata Sudough ana recommend artist, hata Biko ana recommend ya artist.
Okay. Okay.
Yeah. Hakim yeye ndio sasa ana run most of the things Zoza Nation, ana recommend yani.
Okay. Okay. Okay.
Na sisi hatusigningi artist on terms of ati for 5 years, tunasigningi artist on projects.
Okay.
For example, tuna ni project fulani, album ikiisha, tuna make budget ya for the next album. Ikiisha, tuna make budget ya for the next album. Hivyo ndo venye tuna.
Hebu ni explain juu unajua na ni kitu important umesema hapo. In technicality, what should happen is you'll sign for an album, and what you're saying, like a budget will be made. The label needs to recoup whatever they've put into the album, and then you can be released.
Yeah, of course.
If you don't recoup, we blah, blah, blah.
So that's the difference between Zoza Nation. We don't need to recoup.
Okay.
Kuna venye si work which siwezi sema sahi, lakini we don't do that recouping thing because tuna realize ina umiza wasanii.
Okay.
Mbona upatie msee do tena urecoup hiyo do? Hii ni investment. Ekelea do wewe, do yako yenye itakuja chukua, yake yenye itakuja achukue. Unanipata? Sisi hiyo game ya kurecoup hatupendi, na tumeona makampani mingi zimekam na hiyo idea. Kwanza ati zinasema hey, chukua hii tape tukupatie do alafu tu recoup, tukisha recoup tuta, yeah, it makes sense.
Okay.
Unanipata? Hakuna story ya kurecoup. That's the beautiful thing about Zoza Nation. Hatu recoup do yote yenye tumeekelea. Ni investment purely. Na kuna venye tunagawana which hatuwezi sema a lot about it, lakini hivyo ndo venye sisi tunawaka.
So far tulicheki Dyana Cods alikuwa Zoza Nation, alifanya album. After album akaendelea na solo career yake.
Yeah.
And we also the immense impact that that co-sign and that Zoza Nation, we saw like what Zoza Nation was able to do with her. Nani, so na sasa tumecheki Sudough. Kuna nani mwingine anakam in terms of albums? Kuna plan, ningependa kujua kuna nani mwingine anakam in terms of albums?
Hata ni hawa tu wa uchekingi yani.
Okay.
Ukiona nimewaka na msee skilo.
Yeah.
Yeah. Hata kitu siwa bado manze, inshallah we get.
Okay.
Unajua? Because yeah, yani big name kumget yani unajua lazima ukwe na deep pockets ya.
Sana. Yeah.
Unajua, so ukwe na do yani uende kumchukua hivyo, unaona.
Yeah.
Inshallah pia we will have Caterpillar.
Wow.
Yeah.
Okay.
So kuna so much coming yani.
Sudough, I want to know from you, how would you describe your sound?
Authentic. Utasemaje? Fresh.
Uh-huh.
Kama unapenda sound ile tu kikweli. Loud and clear.
Okay. Na juu hii project, nauliza hivyo juu hii project, siwezi sema hii project ni project ya drill. Na siwezi sema ni project ya hip hop. Iko na hiyo variety. So I guess moving forward tutakuwa napata the same in terms of utakuwa na blend blend ama I guess tungoje.
Blender lazima izunguke.
Okay.
Blender lazima izunguke. So yani vitu ni
Mviringo. Kuna mse outside of Zoza Nation ungependa kuwork naye?
watu wengi tutawak pamoja soon.
Okay. Would you mind mentioning a few?
Tuta mention at the moment.
Okay.
But big things coming.
Okay.
Yeah. Majina kubwa ziko.
Okay. Videos, and we have the video for No Cap, which is out right now, and everybody can go check that out on YouTube.
Yeah.
What, I guess, do you have plans to shoot any other videos, or what can we expect in terms of this specific project? I guess, what plans do you have in terms of the project?
You guys should expect a couple of videos that come.
Si mbili ama yeah.
Okay.
So there'll be a couple of videos we are working on hapo hapo.
Okay. Remind me. So we said seeking,
Social, economic endeavors.
social, economic endeavors
Okay.
Za Kenya, acha.
za Kenya. What? Social, economic endeavors za Kenya.
Za Kenya.
Our day-to-day life.
Crazy.
Ulikama up na hiyo shit aje?
Sijui yani.
Uko memedi.
No,
Huh? Social economic endeavors za Kenya. Okay. As Sudoughdoss.
As in, yani ukiniambia si ati ni jina ya album hivyo, but ukiniambia describe the album kama vile uliniambia nikudescribe.
Okay. So hapana, hiyo ni interesting sana.
Sana.
But Eastside, karibu Eastside, juu ya nini, Rende ni Wrong, very, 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 very dope tracks. In terms of Mali, I guess mtu akisikiza hii project ungetaka atoke na nini?
Mi ningetaka utoke na kukumbuka how city yako, town yako inakaa, na yani vile itakuja kukaa in the next few years, bado unaona vile imekuwa. Usisahau, don't forget where you're from, unaona. Lazima ukumbuke.
Nataka tucheze project. Nataka kuwish congratulations on the release of the project. I'd love to see this Wrong experience and see all of the different members of Rong Rende, but even Zoza Nation and everybody come together in terms of being able to showcase what you guys are doing, and it in a big way, because the word that you used and that I agree the most with is authentic. I think that what you guys are putting out is really authentic, and that's why people are relating with it. I guess ukienda anywhere, Twitter, anywhere, people fuck with this heavy because it's like, yo, this is the life we're living, and it's being told the way we can understand it, the way we can, the way we, in a way where we can accept it and understand it. So big up to you, big up to the whole team, and we look forward to more music from you, more videos. But nataka kucheza hii project tena, wase wasikize. And thank you so much for the opportunity.
We are thankful as well.
As we wrap up, I guess I'd like to know from you, what would you want to be remembered for? I guess when it's all said and done, what do you want people to remember about you?
Mkumbuke watu waliweka kwa map. Yeah, kama ndo hivyo ulisemaje, Domani alisema ni mimi. Unaona? Yeye amejiaminia, so wewe usipojiaminia nani atakuaminia? Hakuna. So watu wanafaa wakumbuke, si hata umeambiwa tukimbizi fame. Juu mwisho wa siku utaulizwa ume reap nini. Unaona? So kitu iko tu ni ati mkumbuke kuna watu waliwafanyia time fulani. Yani Wakadinali ni ma legend sahi, Wakadinali watakuwa ma legend hapo mbele. Sawa. Zoza Nation, same way Rong Rende, hivyo hivyo.
Thank you so much. We're going to play the project. Thank you everybody who's been listening. Thank you to Zoza Nation. Thank you to Scar, you guys coming through. We got 11 tracks from the project. I'm going to play the whole thing, and thank you so much.